Dada, vipi?
Safi tu.
Ah, mbona hivyo?
Hamna mdogo wangu,
Sasa hamna wakati mimi naona kabisa hapa uko sawa kabisa dadangu.
mihangaiko tu kwenye kazi.
Ah, hapana. Yaani jinsi nilivyokuona tofauti na nilivyokuwa nafikiria. Umesikia? Mimi mwenyewe nimetoka huko nimekuja ili kuja kufuata hela ya shule. Sasa nakuona hali kama hii kweli jamani?
Hamna mdogo wangu, mihangaiko tu kwenye kazi. Nimekutana na kijana ndo kunifanyia vurugu, ndo kama unavyoona dada yako.
Ah, ila wanaume hao. Ila pole. Usiwaze. Si unajua tena katika familia yetu tupo wawili tu, mimi na wewe. Hapa inabidi tutegemeane. Sawa? Hilo utakuwa sawa, lakini mimi shida yangu kubwa hapa ni kilichonileta. Kuja kuchukua hela ya shule. Sana kukuta na hali kama hii da. Kidogo inasikitisha dadangu. Inasikitisha sana yani.
Sawa mdogo wangu, nitakupa hela mdogo wangu, soma. Unaona kama dada yako nilichokufanyia hivi, yote sababu yako, sababu yako. Soma mdogo wangu, maisha magumu, soma.
Pole sana. Pole sana, pole sana.
Asante mdogo wangu. Hali hii sikuitegemea, imetokea tu emergency. Kama unavyojua kwenye kazi zetu, nimekutana na mtu ndo kunifanyia hivi, dada yako nipo nipo tu. Na wewe nikupe hiyo hela, soma mdogo wangu, soma.
Mimi nitapambana, nitasoma vizuri, maana sitaki tuishi hivi kama tunavyoishi hivi. Nataka tuishi vizuri. Baadaye niweze kuja kuisaidia hii familia. Mimi na wewe tu hapa tuko wawili. Wewe inabidi unitegemee mimi na mimi pia nikutegemee wewe. Ndo kama hivi. Asante dada.
Haya mdogo wangu.
Nitajitahidi, usiwaze.
Haya mdogo wangu, soma lakini.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Eh.
Wewe maeneo haya?
Eh, mimi nipo maeneo ya yale namba 5.
Ah, uko room namba 5. Kuna mtu hiyo room?
Hamna.
Okay. Na mipango yetu ile ile, si ndio?
Eh.
Sasa mimi mwenyewe humu humu, niko humu. Yaani sio humu humu lakini niko humu. Yaani kuna demu niko naye. Niko naye hapo kwa unajua ile kwa time kidogo tu. Room namba 3. Sasa mimi nimeplan kitu kimoja kwamba nikimalizana naye yule kama vipi nije kwako.
Kwangu mimi.
Namba 5.
Kuchoshana huko jamani, kakaangu, toke huko uje huko, dau linaongezeka.
Dau lizidi tena?
Eh, kwa sababu haiwezekani ukatoka huko kaja kwangu, utakuwa masaa mengi utanichosha.
Wewe unaitwa nani?
Mariam.
Mariamu wako wengi. Unajua kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba sasa kila mwanamke anakutana naye anajiita Mariamu. Hivyo jina kweli la kweli hilo Mariamu hilo?
Ah, sio la kweli.
Sio la kweli?
La kweli.
Ni la kweli. Ana Mariamu amekuwa wengi bwana. Geuka, geuka kidogo kwanza. Yaani mimi nimeelewa show. Kwa hiyo nachotaka mimi kukifanya ni kwamba nikimalizana ule wa room namba 3, mimi nije kwako kwenye room namba 5. Na hichi kidude kizuri kimeandikwa I love you, eh? Choma love love, eh? Ngoja, yaani geuka kidogo. Kazi ipo. Kazi ipo, kazi ipo. Mariamu, ngoja nikwambie kitu kimoja, sisi watu weupe bwana hatunaga mabamba, hatunaga shida. Ingekuwa ni jamaa jeusi limeenda angani juu ungesema yule jamaa sio, lakini mimi sisi watu weupe hatunaga tabu. Mimi naweza nikaenda namba 3 kama kuku na nikaja kwako namba 5 kama kuku, maisha yakaendelea.
Basi sawa, nakungoja. Basi sawa, hata kesho nayo.
Kesho haiwezekani. Mimi nataka leo.
Basi sawa.
Yaani kama itashindikana labda ndio kesho, lakini leo mimi ndio kusudio langu, kwa sababu siwezi kukosa mtoto kama wewe bwana. Uko vizuri bwana mtoto. Eh? Uko vizuri, uko vizuri. Mtoto una rasta za kushikilia nini? Unapendaga michezo hii ya kushikilia nywele? Fanya hivyo basi sasa.
Haya basi sawa.
Haya, poa basi.
Nakungoja.
Poa. Sasa hizi
Oh jamani, kaka mzuri. Jesus. Oh.
Wewe. Yaani wewe unapenda wanaume weupe. Kwa mimi mweusi ndio maana unipendi.
Hey.
Yaani wewe unapenda wanaume weupe. Mwanaume yule malaya mtaani.
Hata kama ni malaya namtaka hivyo hivyo. Wewe unaongea unatapika tu.
Mimi nakwambia ukweli.
Nataka watu kama wale. Wale ndo wanaume, so wewe. Yule kaka simati, unamuonaje? Unamuonaje? Hata ukienda kumtambulisha sehemu kweli unamtambulisha mwanaume, so wewe hapo. Jishikilie.
Ndiza. Kwani unakataa lakini? Tumeshaingia mpaka ndani. Tufanye basi. Cheki tupo katika hali hii. Kwani tusifanye sasa?
Hapana, siwezi.
Kwa nini huwezi? Ndiza. Nishalipia mpaka chumba, tumeingia mpaka ndani. Shida iko wapi? Hii mara ya 7 tunaingia gesti. Tunaishia tu kupiga stori na kuondoka. Tatizo nini mpenzi wangu? Eh? Shida nini? Nami mwanaume najisikia. Nahitaji nifanye mapenzi na wewe. Usinifanyie hivyo. Ndiza, mbona unanionea mimi? Eti. Hivi ndio mimi nakupenda sana. Nimekubali, tunakuja tunapiga stori tunaondoka, yote kwa sababu nakupenda. Basi leo nipe kidogo.
Hapana.
Ndio hivyo hivyo, kila tukija siku nyingine, kila tukija siku nyingine.
Kwanza tulivyokuwa pale nje uliniambiaje?
Ndio nilikwambia tunaenda kupiga stori.
Hawezi.
Ila pale nimeongea tu kiutu uzima.
Basi tupige story.
Siwezi kuongea eti pale twende tukafanye kitu fulani pale nje. Lakini wewe mtu mzima unaelewa nini kinachoendelea hadi sasa.
Wewe tupige kwanza story.
Tumeongea kwa kutosha miezi.
Bado sijatosheka na story.
Basi nipe hata mara moja kwanza. Nipe tu mara moja.
Hapana.
Nipe kidogo basi.
Nimechoka kwanza, niache. Pumzike kidogo.
Mbona unanitesa hivi wewe? Kosa langu mimi nini kwani? Ninge basi kidogo. Shida nini lakini? Nipe basi hata mara moja tu. Tuko wenyewe tu humu ndani.
Hata kama tuko wenyewe siwezi.
Tufanye basi hata mara moja.
Hapana.
Kuna nyanyasa lakini.
Kuwa mvumilivu tu. Mvumilivu la mbivu. Asa wewe naona unakuelekea mbivu zitakushinda.
Ndiza, usinifanyie hivyo. Mimi naumia mwenzako ujue. Eh? Nipe basi na mimi nijione mtu katika watu. Nimefanya mambo yote haya kwa sababu yako. Nahangaika kwa ajili yako. Tumefika mpaka humu ndani utaki tena, kisa nini?
Kaka, mambo
Safi, niambie.
mzima?
Ah, mzima kabisa. Niambie.
Poa. Natoka?
Ah, sasa hivi unajua kazi zetu hizi za railway ndo narudi sasa hivi naelekea nyumbani. Tumetoka kwenye kazi zetu hizi.
Okay.
Eh,
Okay, samani. Kuna siku umepita mahali ila sikutaka kukushtua kwa sababu ulikuwa una haraka nilivyokuona. Ila nimekuita hapa, naomba samani kwanza. Mimi kakangu, yani huwa nakuelewa sana yani. Yani kwa kifupi nakupenda.
unanielewa alafu unanipenda. Yaani unanipenda kivipi?
Nahitaji wewe mpenzi wangu.
Yaani wanawake wa sasa hivi bwana mna mitihani sana. Mhm.
Nakupenda, ila usinichukulie vibaya. Kumpenda mwanaume ni kawaida. Sio wewe tu mwanaume utanipenda mimi, hata mimi naweza nikavutiwa na wewe pia nikakupenda vile vile, mapenzi ya dhati. Kwa hiyo usinichukulie vibaya.
Nataka nikuulize swali. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ndiza.
Unaitwa Ndiza. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa naingia lodge hapa, hii ya Furaha hapa, nikakukuta na jamaa mmoja mmekaa kule kipembeni kule anaitwa Buda.
Buda?
Eh, Buda. Kwa mnazungumza zungumza, mlikuwa mna mambo yenu kidogo private, nikawasalimia nikapita zangu. Yule ni nani yako yule?
Oh, yule kaka.
Eh.
Ah, yule rafiki yangu tu.
Rafiki yako ndo mwe sehemu kama ile.
Mimi je, nikwambie ukweli. Yule kaka mimi ni muda sana ananifuatilia. Ananipenda. Lakini mimi sina hata mapenzi naye. Simpendi yani kwa kifupi, yani simuhitaji kwenye maisha yangu. Yaani simpendi, yani kwanza ananichefua sana yani basi tu yani ni hivyo.
Sasa Ndiza, mwanaume kama yule ametokea kukuhitaji wewe kimapenzi, anakupenda na wewe umemkatalia, huoni kama unakosea sana hapa?
Yaani sahi kwa sababu mimi kwenye moyo wangu hayupo, simpendi, simuhitaji yani. Kwanza na mambo mengi yani mimi kwa jinsi nimemfuatilia tu na mambo mengi. Kwa hiyo mimi sihitaji mwanaume mwenye mambo mengi. Mimi nakupenda wewe. Na sio mara moja nakuona. Mara nyingi tunakuona.
Mtihani mkubwa sana huo. Kwa hiyo yani wewe unanipenda mimi.
Yeah, nakupenda sana tu. Yaani nakuelewa sana, yani nakupenda vibaya mno.
Buda Buda. Sasa anyway, hebu andika namba yako ya simu, kwa sababu mimi saa hizi natoka zangu kazini, nimechoka, naelekea nyumbani kupumzika. Andika namba yako, alafu then mimi nitakutafuta nikiwa nimetulia.
Okay. Bye. Asante. Nakupenda pia.
Hizi lawama hizi. Hizi ni lawama.
Ndio nini umefanya sasa?
Ndo nini? Wewe tumeajana vipi?
Mimi si nimekwambia sijui.
Hujui nini?
Mimi ndo wewe ndo mwanamke wangu wa kwanza ujue kuna nini?
Wewe unafurahisha kweli.
Mimi bwana kwambia kitu kimoja, mimi sikufichi. Wewe ndo mwanamke wa kwanza kumuingiza hapa na mimi nikavua nguo. Wengine nakujaga nao hapa. Ukishavua nguo tu, kiona tu maumbo yao nakimbia. Kwa hiyo sasa mimi unanisaidiaje?
Mimi kwa kukusaidia. Ukitaka nikusaidia labda nikuelekeze na kukuelekeza huko, hela inakuwa tofauti na ya mwanzo.
Basi sawa, nitakuongeza hela.
Basi haya, panda juu kama mwanzo nikuelekeze. Njoo kama kuja mwanzo juu.
Ehe, toka mwenyewe. Toka mwenyewe, toka mwenyewe. Sitaki mbamba bwana, toka mwenyewe. Wewe si mjanja wewe. Ehe, wewe si ukajikuta mjanja hapo ndo umejificha hapo. Ndo umejichimbia uvunguni au sio? Kwa siku ile kunipa utamu tu ile kunifundisha nini? Ukajikuta uniibie ukaondoka na namba yangu ya NIDA, kutoka kitambulisho changu cha kura, ukaondoka na laini zangu na simu zangu, mimi nikaondoka na kipenzi. Au sio bwana? Au sio bwana, ukajikuta wewe mbabe nini fresh unaniweza. Sasa leo nimekuja leo kibabylon busy. Umenifundisha na nimeshakomaa. Sasa leo ubaya ubwela udugu umara. Ubaya ubwela udugu umara. Na kuteli. Leo kanyaga. Wewe. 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 Yaani wewe ndio wa kunikimbia mimi au sio? Umenifundisha wenyewe utaalamu mwenyewe afu ukanikimbia. Ni baada ya kunogewa nilivyoenda kuoga ukabeba vitu vyangu kasepesha. Namba zangu za NIDA au sio? Sasa leo nakwambiaje kitu kimoja, ubaya ubwela, udugu umara. Leo umeingia choo cha wanaume. Umeamunya ni mtumbwi wa vibwengo. Leo umeabanyanga. Yaani mule mule.
Vipi? Umeenjoy?
Nimeenjoy vizuri mno.
Kweli?
Kweli kabisa. Yaani sijawahi kupata malaya kama wewe.
Eti.
Uko vizuri. Yaani nimeenjoy vibaya mno yani. Kweli.
Kweli.
Kweli kabisa. Yaani vitu ulivyonipa leo imekuwa hatari. Hatari sana. Nimekubali. Nimeipenda. Show yako sio ya kibabe.
Eti.
Amini yani.
Ndio maana kaambiwa Latifa mtamu tena baya yani. Sasa ipo hivi. Tungeenda gesti, ungenipa 10,000, gesti chumba kulipia 10,000. Ila kwa sababu tumekuja hapa kwangu, basi hiyo 20,000 inabidi unipe mimi mwenyewe yote 20,000.
Sasa ipoje? Sasa hapa ni kwako. Wewe si uliniambia unanipeleka kwako? Sasa hapa ndo kwako. Haya, kitanda kiko wapi hapa?
Wewe unataka kitanda, ila tendo si tushalifanya.
Sawa, tushalifanya lakini 20,000 siwezi kulipa hapo. Mimi ulivyoniambia una chumba nyumbani, mimi nikajua labda tutakuta kitanda sijui nini. Sasa unanileta hapa mimi nilipe 20,000 kwa faida gani? Eti kitanda kiko wapi hapo?
Kwa hiyo umesema umeenjoy na unajua kama chini, kwa hiyo umesema umeenjoy.
Hapo mimi 20,000 hiyo mimi siwezi kukupa. Yaani 20,000 ni hela nyingi sana, sio kwa kuja sehemu kama hii. Labda ungenielekeza tu toka mwanzo kwamba tunaenda sehemu fulani kweli.
Aya, wewe unataka unigee bei gani?
Yaani hapa labda imezidi sana 10,000. Yaani 10,000 ndo naweza nikakupa. Lakini 20,000 siwezi kutoa.
10,000.
Ndio.
Haina shida.
Sawa.
Nige hiyo 10,000, kila mtu akafanya mambo yake.
Sawa, nitakupa, lakini 10,000 yenyewe hapa sipo nayo, ipo kwenye simu. Labda baadaye nini nikutumie kwenye namba yako ile.
We fala nini?
Sasa falangu mimi hapo uko wapi? Mimi kati nakuelekeza kitu ambacho kipo.
Hayo ndio makubaliano yetu.
Wewe. Yaani wewe unapenda wanaume weupe. Kwa mimi mweusi ndio maana unipendi. Yaani wewe unapenda wanaume weupe. Mwanaume yule malaya mtaani.
Hata kama ni malaya namtaka hivyo hivyo. Wewe unaongea unatapika tu.
Mimi nakwambia ukweli.
Nataka watu kama wale. Wale ndo wanaume, so wewe. Yule kaka simati, unamuonaje? Unamuonaje? Hata ukienda kumtambulisha sehemu kweli unamtambulisha mwanaume, so wewe hapo. Jishikilie.
Hey, hello.
Halo vipi Shalo?
Ah, shwari kabisa, niambie.
Pande gani?
Da, bwana hapa mimi niko mtaani hapa kwenye mizunguko kidogo.
Ah, da, mimi nina shida bwana, nataka tuonane ili tuzungumze.
Ah, leo.
Leo hii.
Ah, basi haina shida, wewe kama vipi tukutane pale Furaha pale ambako tunakutanaga siku zote.
Poa, haina shida, nakuja basi. Ngoja nipite huko mara moja afu nakuja.
Ah, hamna noma basi. Wewe unapitia home afu nakuja hivi, si ndio? Haya, poa poa.
Haya.
Sio makubaliano yetu.
Kwa hiyo kusema toka mwanzo kama ile ipo kwenye simu, unakuja kuniambia sasa hivi nishakupa show afu anibadilikia sasa hivi unaniambia tena ile ipo kwenye simu.
Wewe sikiliza, 10,000 mimi nitakupa lakini nitakutumia kwenye simu. Mambo hata sio mengi.
Sikiliza.
Sikiliza, tusionane wabaya. Sawa? Tusionane wabaya. Mimi mwenyewe ni mkorofi vile vile.
Sikiliza. Nataka hela yangu.
Hela nitakupa.
Nataka hela yangu, sitaki masuala ya kunitumia kwenye simu.
Alafu usinifokee, sawa?
Kwa nataka kuniwakia.
Sio nakuakia naomba tukubaliane.
Na tendo nishakupa.
Si tumekubaliana 10,000 nakupa baadaye. Sasa unachonifokea nini?
Ah, hela yangu.
Kwani shida nini?
Hela yangu. Hela yangu. Hela yangu. Hela yangu.
Kwani shida nini?
Naomba nataka hela yangu, nataka hela yangu.
Sikiliza. Oya, nitakusababu vibaya.
Nataka hela yangu.
Wewe kumbe mimi unijui. Wewe mimi unijui. Wewe mimi unijui.
Mimi mwenyewe chizi vile vile umesikia?
Sikiliza.
Mimi mwenyewe chizi, hela yangu.
Haya, poa.
Hela yangu.
Nakwambia hiyo hela sina, nitakutumia kwenye simu baadaye.
Hela yangu.
Si nimekwambia hela nitakutumia baadaye kwenye simu.
Nataka hela yangu.
Nimekwambia hela nitakupa.
Nataka hela yangu.
Oya, sikiliza.
Hayo ndo maelewano.
Oya.
Ndo maelewano.
Eh?
Sasa huo unaofanya huo sasa ujinga.
Nigela, nigela, nigela yangu, nigela yangu.
Oya, sikiliza. Oya, Latifa.
Nigela yangu. Nataka hela yangu.
Latifa.
Nataka hela yangu.
Latifa.
We.
Wewe Latifa.
Nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Wewe unakwambia hela sina.
Nataka hela yangu.
Kudadeka. Wewe sikiliza.
Unalipa unipi? Unalipa unipi?
Wewe hela mimi hela sina mimi sasa nitakupa nini?
Uninga kuntu. Nataka hela yangu. Nigela yangu.
Nimekwambia hela sina, kwani shida iko wapi?
Nigela. Nigela. We, we.
Oya Latifa, Latifa tuheshimiane ujue.
We nigela. Nigela, sitaki, nataka hela yangu.
Oya, sikiliza. Mimi mwenyewe muuni vile vile.
Nataka hela yangu.
Sasa wewe kwa sababu nijui, ngoja nikufanyie kweli sasa. Hela mimi sikupi sasa.
Nipe hela yangu.
Sasa wewe.
Yaani hapa leo mpaka utachoma.
Bro, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja. Unajua nimekaa nikafikiria, nikaona bora nikwambie ukweli. Kiukweli kabisa mimi kwenye maisha yangu sijawahi kutembea na mwanamke wa aina yoyote. Yaani mimi swala mapenzi sijawahi kufanya. Na mwanamke pekee ambaye ninatokea kumpenda ni Ndiza. Ndio mwanamke ambaye ananisumbua sana kwenye maisha yangu. Lakini yeye mwenyewe haoneshi mimi kunihitaji. Kila ninachoongea nacho yeye hataki kunielewa. Kwa mimi nimekufuata wewe kukwambia hili swali ili ulijue na unisaidie kwa Ndiza ili nimpate.
Buda, naomba nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza kabisa, leo ndio nimejua ni kwa nini Ndiza anakusumbua na unateseka katika mahusiano. Na la pili, nimefurahi kwamba umenielezea huo ukweli ili nijue naanzia wapi kukusaidia. Sasa hivi ndio nimejua kwa nini Ndiza anakuchanganya akili. Wewe ni mwanaume ambaye umekamilika na una mipango mingi unafanya, lakini kitu ambacho kinanishangaza, umewezaje kuniambia hayo masuala yako ya mahusiano kwangu mimi ikiwa urafiki wetu bado haujakuwa karibu zaidi? Lakini sio mbaya, umefanya kitu cha maana ili mimi nijue naanzia wapi katika kukusaidia. Buda, nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe unampenda sana Ndiza, na sababu ya kumpenda ni kwamba ndio first love wako, ndio mwanamke ambaye kakufundisha jinsi ya kupenda. Yaani ulimpenda na yeye akawa karibu na wewe, kwa hiyo umepagawa na yeye. Kwa haijalishi uko naye haupo naye, lakini ile kitendo cha kuwa naye karibu tu kimahusiano, wewe tayari kinakufurahisha. Na kama itatokea umetengana naye, basi unaweza kufanya maamuzi yote ya ajabu. Mimi naelewa. Simeelewa? Naelewa vizuri sana. Sasa ushauri wangu, ili lisije likakukuta chochote au likakukuta lolote, hemu Ndiza mweke pembeni kwanza kwa muda. Mweke Ndiza pembeni kwa muda, nijaribu kukutafutia njia nyingine ambayo wewe mwenyewe sasa utaangalia njia upitia kwangu au njia upitia hiyo ya kwako wewe. Lakini lengo langu kubwa nataka ni kuanzishe kwenye mahusiano mapya. Lakini Ndiza usimwache, wewe anzisha
Mahusiano mapya.
mahusiano mapya.
Kwa hiyo ni unamaanisha kwamba Ndiza siachani naye.
Yaani umenielewa vizuri kabisa. Umenielewa vizuri kabisa. Sasa ngoja tufanye kitu kimoja.
Halo.
Halo Latifa Mtamu. Mshwari, niambie.
Niambie shaka.
Sasa wewe upo ndani au?
Hapana, nimetoka.
Ah, umetoka?
Eh.
Ah, sasa mimi niko hapa Furaha hapa kwa nje hapa.
Ehe.
Nilikuwa naomba uje mara moja na mazungumzo na wewe.
Una mazungumzo na mimi?
Na mazungumzo naye kidogo.
Kwa hiyo nije.
Njoo faster basi.
Haya, sawa, nakuja.
Taisha zungumza naye anakuja. Yaani akija Kila kitu kitakaa sawa.
Sasa ina shida.
Sawa?
Sawa.
Ehe, toka mwenyewe. Toka mwenyewe, toka mwenyewe. Sitaki mbamba bwana, toka mwenyewe. Wewe si mjanja wewe. Ehe, wewe si ukajikuta mjanja hapo ndo umejificha hapo. Ndo umejichimbia uvunguni au sio? Kwa siku ile kunipa utamu tu ile kunifundisha nini? Ukajikuta uniibie ukaondoka na namba yangu ya NIDA, kutoka kitambulisho changu cha kura, ukaondoka na laini zangu na simu zangu, mimi nikaondoka na kipenzi. Au sio bwana? Au sio bwana, ukajikuta wewe mbabe nini fresh unaniweza. Sasa leo nimekuja leo kibabylon busy. Umenifundisha na nimeshakomaa. Sasa leo ubaya ubwela, udugu umara. Ubaya ubwela, udugu umara. Nakuteli. Leo nakanyaga. Wewe. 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 Yaani wewe ndo wa kunikimbia mimi au sio? Umenifundisha wenyewe utaalamu mwenyewe afu ukanikimbia. Ni baada ya kunogewa nilivyoenda kuoga ukabeba vitu vyangu kasepesha. Namba zangu za NIDA au sio? Sasa leo nakwambiaje kitu kimoja, ubaya ubwela, udugu umara. Leo umeingia choo cha wanaume. Umeamunya ni mtumbwi wa vibwengo. Leo umeabanyanga. Yaani mule mule.
Latifa Utamu. Yaani kwanza leo umenifurahisha sana na umeniheshimisha sana. Sijategemea kama utawahi kufika hapa. Maana wewe msumbufu mtoto wewe. Rafiki yangu umemwona Buda. Jina lake anaitwa Buda. Kama unapomuona hapo, sababu ya kukuitia ni huyo jamaa hapo. Huyu jamaa ni mwanangu, kaja kuomba msaada kwangu. Na mimi katika hesabu zangu nilizopiga nikaona jambo ambalo naweza nikamsaidia ni hili tu. Nianze naye kwenye plan A ndio tuende kwenye plan B. Huwa na mahusiano na mwanamke, lakini mwanamke haeleweki, anamuumiza sana kichwa chake. Sasa mimi nataka umpe furaha huyu, yaani haya mawazo, mastresi kwanza yaondoke. Yakishaondoka yale mastresi ndio ajue anajipanga anafanya kitu gani. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi nataka umfanyie kama unavyonifanyiaga mimi. Alafu kwenye swala la malipo mimi ndo namaliza. Ushaelewa? Swala la malipo kila kitu. Wewe gharama zote ambazo tunazitumia, mimi nawe tukikutana tena tutaliweka sawa. Au unasemaje?
Umenielewa vizuri? Basi sawa. Mimi hapa cha kufanya, naona muda ushaenda, nimeacha nitoke kidogo niende kwenye mizunguko yangu.
Poa basi baadaye.
Vipi?
Safi tu vipi?
Poa. Twende ukalipie room basi.
Chumba. Bei gani?
20,000.
20,000. Mbona sina hata 100.
Haya ya kweli unayosema.
Sina hata 100.
Kweli mfuko yote ina hamna hata hela umesema. Nakubali. Hamna shida. Una hata 100 umesema. Tuondoke nifuate mimi.
Nikufuate? Sasa unafanya nini? Hi? Mimi sitaki kufanya hivyo. Mimi siko tayari kufanya hivyo unavyotaka wewe.
Shida yako nini kwani?
Mimi siko tayari kufanya hivyo.
Kwani tumekubaliana nini mimi nawe?
Wewe hapo uliongea na Sharu, hujaongea na mimi. Mimi sitaki.
Hapana.
Bwana niache.
Kwani vipi?
Tapiga kelele ujue.
Bana sikiliza basi. Shida nini kwani?
Mimi nampenda Ndiza. Mimi sitaki mwanamke mwingine yote. Mimi namtaka Ndiza.
Unampenda nani Ndiza? Kwani huyo Ndiza ashawahi kukupa hata siku moja?
Bado.
Hasa sana fanya kazi kukuongopea kama mtoto tu.
Mimi Ndiza niongopei.
Ngoja tufanye mambo bwana, we vipi?
Mimi sitaki bwana.
Mimi nataka sasa.
Mimi sitaki. Niache, tapiga kelele.
Subiri.
Bwana acha bwana. Mimi napiga kelele.
Halo.
Hey, hello.
Vipi Sharu?
Vipi Latifa?
Fresh.
Niambie.
Sema nini? Urafiki wako mzinguaji sana.
Hey?
Nimekutana naye, kanizungusha, tumeenda tumefika mpaka lodge. Kibaya zaidi hela ya guest hana. Baada ya hapo nikamwambia basi haina shida, ngoja tuondoke twende sehemu. Mimi mwenyewe nina chaka zangu. Tukaingia sehemu moja hivi kwenye jumba bovu. Sijui unanielewa? Tumefika hapa afu la maana hamna. Kaka kila ninapomwambia hataki.
Kazingua? Wewe Latifa bwana, wewe ninavyokujua wewe Latifa mtamu. Mambo unaonipa mimi? Yaani wewe akushindwe wewe huyo, akushindwe wewe huyo. Ah, Latifa acha masiara bwana.
Anaambia hataki, anampenda Ndiza eti.
Anamtaja Ndiza muda wote.
Kwa ndo hivyo. Hakuna hata alichokifanya mtu wako.
Kama anamuona anavyomtaja Ndiza. Sikia sasa, achana naye. Achana na mimi, nitakaa naye vizuri, nitaongea naye tena. Nahisi nilivyokuwa nazungumza naye mimi hajanielewa huyo. Achana naye kwanza.
Mimi nimeachana naye, naondoka zangu.
Haya, poa basi, hamna noma. Huyu buda atakuwa lini buda? Alafu tukija kumchukua Ndiza mwenyewe, mwisho wa siku watoto wanajiua hawa, wachelewagi kujiua hawa. Tiani sana.
Umesikia? Acha ufala. Kumbe wewe boya. Una bahati tumekuja jumba bovu. Ungekuwa gesti hata usingetoka. Muone paka mmoja.
Leo umenipa penzi tamu sana. Umenipa penzi ambalo sijawahi kusikia wala kuliona. Yaani kiukweli wewe ni fundi wa mapenzi. Yaani umri wako na mambo unayofanya tofauti. Umenivuruga akili yangu. Yaani umenifanya nimechanganyikiwa. Toto utaniua mimi. Yaani nimejikuta nimechanganyikiwa. Yaani hapa natamani kama kuna uwezekano ni kuoa ili uwe mke wangu wa ndoa. Kama kuna uwezekano huo basi mimi nikuoe tu.
Mi bado mtoto, tena isitoshe mi bado mwanafunzi.
Una miaka mingapi?
18.
Unasoma form ngapi?
Form 2.
Lakini muda huu si muda wa shule, unatakiwa uwe shuleni. Mbona uko hapa sasa?
Mi nadaiwa ada, sijalipiwa.
Basi usijali. Kwenye masuala ya shule mimi yote nitayasimamia. Kuhusiana na ada na vitu vingine vyote mimi nitavisimamia. Mpaka utakapomaliza shule nitakuoa. Au unasemaje kwa hilo?
Sawa, hamna shida, ila shida ipo kwenye familia yangu.
Kuna shida gani katika familia tena?
Kakangu ni mkorofi, ni mkali.
Sasa ukorofi wa kaka yako, kwani unazuia nini katika penzi letu? Mimi nikikuoa wewe, kaka yako anakuwa shemeji yangu. Kwani shida iko wapi hapo?
Labda nikaongee naye ndo nitakupa majibu baadaye.
Sawa, haina shida. Ila mimi matamanio yangu ni hayo, uwe mke wangu kabisa halali wa ndoa, kwa sababu kila ninapokaa na wewe najisikia raha sana, napata faraja ya moyo. Yaani wewe ndio binti ulionifundisha mapenzi, binti ulionionyesha ulimwengu wa mapenzi. Yaani mimi toka nilipozaliwa mpaka umri huu sijawahi kufanya mapenzi na mwanamke wa aina yoyote. Wewe ndio binti wa kwanza, na ndio maana nahisi kabisa ni mtu mwenye bahati hasa katika hii dunia, na ninajiona mpya. Romana, mtoto mzuri mwenye rangi ya asili. Mtoto wewe.
Nataka kiss. Tena sio kiss la mimi. Romantic kiss.
Bwana Shalukani, yule mwenzako mimi nilikutana naye, lakini katika kukutana naye kitu ambacho amekionyesha hata yeye mwenyewe nimemshangaa sana.
Ulinipa taarifa katika simu. Sasa yeye alichozingua sasa ni kitu gani?
Yaani yule pale nimefika naye pale, cha kwanza akaanza kusema Ndiza, kamtaja Ndiza. Mimi sitaki kwa sababu mimi nampenda Ndiza. Na mimi nikamuuliza, huyo Ndiza unampenda? Ashawahi kukupata siku moja? Jibu lake anasema hapana, hajanipata siku moja, lakini mimi nampenda tu hivyo hivyo. Dakika za mwisho kila ninachomwambia kwa tufanye hivi hataki. Sasa mimi nikaa najiuliza, mshikaji ana matatizo gani?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Yule jamaa yuko katika stress. Stress ambazo Nilitegemea wewe ndio utaweza kuzimaliza. Na stress ambazo walizokuwa nazo ni kuhusu huyo huyo Ndiza. Kuna kama mwanamke fulani hivi, sio kazuri sana na sio kabaya sana, cha katikati tu hivi. Amepagawa sana yule bwana mkubwa kwa huyo demu.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa najaribu kumfanyia mpango wa kutoka katika yale mahusiano na aje katika mahusiano mengine, at least yawe kawaida, asiwe kama vile anavyokuwa. Sababu kwanza ule ni ushamba ujue. Sasa hivi ujue kumpenda mwanamke kumng'ang'ania sana, wakati wanawake wapo kibao. Wanawake wako wazuri wengi, wengine wanazaliwa kila siku. Unaponiona hapa mimi umri wangu, unakuta mwanamke ambaye anatakiwa niishi naye mimi bado hajazaliwa. Bado hajazaliwa. Mimi na wakati na miaka 70 natafuta mtoto mdogo wa miaka 18 naeka ndani. Si unanielewa? Sasa ukiwa na ushamba ushamba ule wa kumtaka mwanamke yani mpaka unapitiliza, mwanamke akishakwambia sitaki ni sitaki. Huwezi kulazimisha mapenzi. Ndio nikaona bora nikutafute wewe ninja. Uke naye ili umtoe tu katika zile hisia za mapenzi za kupenda tu mtu mmoja tu, wakati wanawake wako wengi na watamu na ni wazuri. Si unanielewa? Kwa kitu hicho alichokuwa akifanya mimi sijashtuka sana, nilijua tu inaweza kutokea hivyo kutokana na akili yake yule bwana. Lakini akijaribika kitu, tunaweza tukatafuta njia nyingine ambayo tunaweza tukamsaidia. Una nani? Shoga yako? Mambo? Mtu?
Ndio shoga yangu yule.
Bwana, yuko poa.
Tena sana.
Tunafanyaje sasa?
Wewe unasemaje?
Nilikuwa nataka threesome. Tupige show ya watu watatu.
Sio watu watatu.
Hela ipo. Yaani swala la hela haina shida.
Unatupa bei gani bei gani?
Nikikwambia swala la hela sio shida, mwenyewe si unanijua bwana. Mkomvisi basi.
Na tuna yani wewe inabidi uongee na mimi kwanza. Kwa sababu yule mimi ndo
Na si ndo tunaongea hapa, nakwambia mkomvisi.
na ndo maana nakuuliza unatupa bei gani? Mimi nikishaongea naye najua kabisa bwana 1 2 3. Nishaelewana na yeye, nishamalizana na yeye. Kwa sababu yule anafuta nje yangu mimi.
Natoa laki basi watu wawili.
Ya umu.
Haya, haina shida, si 20,000 inajulikana.
Ndio. Meisha.
Poa. Pini. Afu kadogo kale ujue.
Mimi ndo nimemfundisha, ndo mwalimu wake.
Kana miaka mingapi?
20.
Umo umo 20 18 yule. Mtu
Ndo mwalimu wake.
anaitwa nani?
Naitwa Romana.
Romana. Okay. Basi fanya hivyo, mimi nitatoa hela hiyo.
Haina shida.
Dada, mimi nimekuita hapa. Nadhani maisha yetu unayaona tunavyoishi, maisha yangu wewe unajua vizuri kabisa. Sina kitu, lakini najitahidi. Wewe unaenda shuleni kila siku na kupatia hela ya kula na hela ya nauli, ila nasikitishwa sana kwa tetesi ambayo nimezipata ninazozisikia sikia. Nasikia siku hizi mdogo wangu napokupa hela unaenda uende shuleni, kumbe uende shuleni unaenda guest na wanaume. Sasa hivi umekuwa na mabwana. Hiyo ni ukweli ndani yake? Yaani naongea nawe alafu unijibu, au sio? Au vipi sasa? Unanichukulia poa au sio? Eh? Sawa. Mimi najua sasa hivi unisikilize, au sio bwana? Sasa siku utakapokuja kupata mimba, mimi sihusiki kabisa na chochote kile, kwa sababu mimi nakwambia unielewi na wala unisikilize wala unijibu. Yaani nakwambia unachukulia poa poa tu fresh tu au unijibu na kausha kimya. Sasa sikiliza nikupange kitu kimoja. Ukija kupata mimba sitokuelewa hata kidogo, wewe pamoja na huyo jamaa yako alokutia mimba. Wewe unanichukulia poa poa tu fresh fresh. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakupa hela kila siku ya kwenda shuleni, ya kula, sitokunyima kwa sababu ni dada yangu. Lakini nikija kukufuma gesti na mwanaume, ama zako ama zangu, ndio utaujua undani wa kaka yako niko vipi. Nadhani umenielewa, hata usiponijibu wewe nichukulie baridi na rasta zangu naongea na bwabaja. Mimi nadhani umenielewa.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Ndio.
Ah, hivi unanikumbuka?
Shakujua.
Ile juzi tulikuwa chumbani pale na sister wako yule, tumekaa hivi napiga piga story kidogo, wewe nakuona unatokea bafuni hivi, alafu ukatoka. Nikakusalimia, alafu kuniitikia. Yaani nikusalimia fresh tu mambo, ukanifanyia kichwa tu hivi. Mtoto wewe. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Romana.
Ah, unaitwa Romana eh? Okay. Hakunidanganya. Unajua nilimuuliza yule unaitwa nani, akanambia unaitwa Romana. Sio mbaya. Sasa naweza nikapata namba yako ya simu?
Hapana.
Kwa nini?
Basi unatoka na dadangu?
Ina maana mimi nikitoka na dada yako ndio nikose namba yako ya simu? Ina maana mfano leo umefungua wewe biashara ya mchele, na yule dada yako akafungua biashara yake ya unga. Leo nimetamani kula ubwabwa, tutakuja kununua mchele kwako. Kesho nimetamani kula ugali, nikaenda kununua unga kwa dada yako. Nitakuwa nimekosea?
Hapana.
Kwa hiyo mimi ninavyoona sijakosea kuomba namba yako ya simu, kwa sababu nataka namba yako ya simu na lengo langu na mipango yangu na wewe. Ile siku ya kwanza nilivyokuona tu hivi, yani moyo wangu umeshtuka sana. Kwa hiyo nahitaji namba yako ya simu ili tuweze kupata muda wa kukaa kuzungumza mimi na wewe, kukupanga mipango ambayo nimefikiria kufanya na wewe. Lakini nje ya hapo utakuwa umenionea. Haiwezekani leo unaambia eti mimi nisibadilishe mboga eti kwa sababu wewe yule dada yako. Kwanza sio dada yako, sidhani kama ni dada yako kabisa, damu moja, hamfanani. Mimi najua pale nyewe mko kibiashara Nafanya biashara. Sasa wewe uoga wako nini? Unadhani hata dada yako akisikia mimi niko karibu na wewe atamind yule? Hawezi kumind, anajua wewe uko kibiashara zaidi. Sio, unanielewa? Sasa fanya hivi. Andika namba yako ya simu. Mambo si hayo bwana. Hapa sasa umenifurahisha. Alafu jicho liko hili toa lina tongo tongo hivi. Baadaye basi.
Oyo, kama unavyotuona tupo live. Nipo na mwenzangu Latifa Utamu na mwana Utamu. Ukitaka video zetu 5 kwa 10,000, 10 kwa 20,000. Namba yetu ya WhatsApp ndo hii. Karibuni sana. Sasa mbona mfunga mikono?
Wewe usijali, hili ni penzi la kizungu, sawa?
Ila sasa unaniumiza mikono.
Hamna, wewe usijali, haya ndo mapenzi ya kizungu, utaenjoy wala nini na siwezi kukuumiza. Kwani mikono inaumia?
Unaniumiza mikono.
Usiwaze wala nini. Utakuwa sawa, sawa?
Leo kazi ninayo. Kama kazi yenyewe kufungana hivyo kama mbuzi. Leo ninalo.
Kuwa na amani na utaenjoy. Hilo ndo penzi la kizungu. Nampata mtu mbadi leo kanda.
Sawa.
Usiwaze. Hapo tayari. Kuwa na amani sawa? Unaenjoy eh? Jamani kweli. Yaani hali hii waya tu. Hapo mi bado sijapanda. Sasa kama waya tu unaenjoy kiasi hiko jamani kweli. Fresh.
Yeah.
Ah jamani.
Au basi mfungue mikono.
Ah, mikono nifungue vipi bwana? Ili penzi la kizungu.
Naomba.
Wewe usijali wala nini, ili penzi la kizungu. Umesikia? Yaani hapo leo utaenjoy hadi wewe mwenyewe ni wewe acha tu. Si unaona mambo haya? Mambo kama ushawahi kuyapata. Eh? Vitu kama hivi adimu ushawahi kuvipata hata siku moja? Ah, wapi? Unadanganya. Vitu kama hivi hujawahi kuvipata bwana. Sikiliza, hili ni penzi la kizungu. Yaani uwaya tu. Enjoy nini kama hivyo. Baadaye panda mwenyewe. Unaona? Mwenyewe hapo umeenjoy yani. Unaona? Mambo kama hayo huwezi kuyapata. Haya huwezi kuyapata. Sio? Unajisikiaje hapo?
Tayari.
Sasa.
Au vipi? Au vipi mwanangu? Ujue kesi hiyo ujue. Hiyo kesi unajua mwanafunzi huyo?
Eti dada, kwa dada yangu umefunga kama mbuzi au sio?
Kaka nisamehe. Kaka nisamehe, hapana.
Hapana nini ndo mapenzi gani hayo kama mbuzi?
Hapana kaka.
Kaka, samani.
Mimi kakako.
Kwani dada yako? Mimi nilikuwa sijui kama dada yako.
Hapana kaka nisamehe.
Nikusamee vipi ukoloji nikusamee? Oa mwanangu. Unamaanisha ujue dada yangu?
Nisikilize basi, naomba tu nisamehe.
Nikusamee nini huku mwanafunzi nikusamee vipi mkoloji? Oya
Basi nisamehe kaka, nisamehe.
Nikusamee nini? Mwanangu.
Naomba unisamehe brother, live. Naomba unisamehe.
Mwanangu.
Kaka.
Oya. Oya, tulia hapo.
Mi siondoki, mi nipo hapa siondoki. Lakini kaka, haya ni mambo tu ya kuzungumza. Wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Sawa ni dada yako, lakini unaweza tukazungumza tu. Mimi nilikuwa sijui kama dada yako.
Njoo, njoo, tulia. Kaa hapo chini. Unaenda wapi?
Basi naomba unisamehe kakaangu, nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe. Kwani kaka shida nini kaka?
Shida nini?
Kaka jamani msipigane.
Kwa mwanangu unachukulia baridi, unachukulia kisefu bosi, unachukulia fresh.
Hamna kaka.
Unachukulia buri.
Umesikia kaka? Ndio maana nikwambia nisamehe.
Tembea, tembea. Tembea.
Jamani msipigane.
Dada.
Kaka.
Unachukulia baridi bosi.
Hapana kaka.
Unanifanyia mambo ya ajabu bosi.
Hapana.
Sasa dada wewe. Wewe mtoto si unautaka? Ndio maana unaita wana au sio? Unaita washikaji. Sasa dada wewe unajikuta mjanja, mimi nakupa hela zangu nini? Unaenda shule kumbe unakuja gesi na washikaji. Sasa leo nataka nikufanyizie, si unautaka? Nakufanyizia mimi mwenyewe. Yaani wewe mamangu ndo mamako wewe, babangu ndo babako wewe. Sasa leo nakukata mwenyewe kaka yako.
Hapana kaka.
Wewe usichukulia baridi.
Hapana kaka, usifanye hivyo.
Sasa leo nataka nikukate mwenyewe.
Usifanye hivyo kaka, ambi kaka, jamani usifanye hivyo.
Zambi wapi na wewe uko gesti? Nakukata kwanza mimi kwanza, mambo mengine yanafuata. Wewe unanichukulia poa. Na mwomba alivyonirahisishia kazi. Na amekufunga fresh hapo sumbui. Nakukata kakako.
Usifanye hivyo.
Napokupa vichai chai vyangu asubuhi na kunywa chai pale nyumbani nachukulia poa, nafuga ndevu rasta na kaka jau. Mimi nakukata mwenyewe, mimi mwenyewe msela.
Hapana kaka, usifanye hivyo.
Buruda mimi nakukata. Fresh.
Lomana. Lomana. We Lomana. Kwani una shida gani? Au shida ndo ile ile? Nilitarajia nikifika hapa nitakukuta labda umeshika hata simu. Unawasiliana na wateja ila nakukuta katika hali hii. We Lomana. Mimi sinaongea na wewe. Acha kabisa kuwaza yale mambo ambayo yamepita. Achana nayo. Utakuja ufe na pressure bure. Lomana. Yale mambo ambayo yamepita usiyafikirie tena. Najisikia vibaya sana nikikuta upo katika hali hii ya mawazo. Unawaza yale mambo ambayo yashapita. Kwa nini? Kwani unawaza sana yule unajua kama kaka yako baba mmoja? Haina haja wewe kukaa hivi kinyonge, unajikondesha bure. Unawaza yale mambo ambayo yashapita muda tu. Aya, wewe ni kakako. Mimi baba yangu kabisa kunizaa. Nimetoka naye. Baba yangu nimetoka naye. Kanifuata mwenyewe na mimi nilikuwa na shida zangu, katoa hela zake na mimi nikatoka naye vizuri tu. Ah, sembuse yule kakaako na uhakika huna kama ni kakaako kweli. Kwa hiyo sio mtu wa kukaa eti muda wote ukae unaanza sio hivi na hivi mara hivi kuhusu yale mambo. Mimi sipendi. Naomba uwe na amani. Fanya mambo yako. Tafuta wateja. Na mimi si ndo ambaye nimekutafutia wateja. Kwa dili nao wateja, sio kufikiria yale mambo ambayo yashapita muda mrefu. Siku nyingine nikija sitaki nikukute upo katika hali hii. Sijui umenielewa shoga yangu? Kama umenielewa vizuri sawa. Lakini unajua nini? Na mimi mwenyewe nimekuelewa vile vile.
Umenielewa kivipi?
Nataka uwe mtu wangu.
Mtu wako kivipi wakati sasa hivi mtu wako?
Okay, nataka uwe mpenzi wangu.
Mwanamke kwa mwanamke.
Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Kwanza hayo mambo yanafanywaje? Mwanamke kwa mwanamke.
Haya yote niachie mimi. Mimi nitakufundisha. Kuna mwenzako vile vile alikuwepo naye shoga yangu. Ila muda mrefu kapotea, sijui kaingilia wapi. Naye alikuwaga mtu wangu vile vile. Ila tuna miezi hatujaonana sasa hivi. Hata aliko mimi sijui. Kwa sababu yule ashaondoka sijui aliko, nataka uwe wewe hapo. Sijui umenielewa?
Hapana. Mimi siwezi.
Huwezi nini?
Siwezi kwa kweli. Hayo mambo kwanza tunafanyaje wanawake kwa wanawake?
Huwezi nini? Ah. Sasa huwezi, kwani mimi mwenyewe naweza? Mimi mwenyewe siwezi, tunafundishana hivyo hivyo. Kwani kuna shida gani?
Hapana, siwezi.
Ah.
Siwezi.
Lomana. We Lomana. Sema fresh. Kwa sababu ndo mara ya kwanza hii atakaa kwenye mstari mwenyewe.